Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni shughuli ya street iftar ambao kwamba tulianza mwaka jana, na hii yani hili wazo lilianza ilikuwa kwa mwaka ine imepita saizi, ilikuwa kwa 2020. Wakati huo kulikuwa na corona. Wakati marehemu TK alikuwa amesuggest kwa kuwa kuna siku ya Idi kuna vitu zipikwe, watu waekewe hapo hivyo nje, watu wakitoka kuswali Idi, watu wanapita pale, yani kuweka watu pamoja. Na alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu, hilo wazo liliingia vijana ambao kwamba walikuwa ni marafiki zake na wakafanya last year, na wakasema this year pia wataiendeleza, na inshallah kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu itaendelea Ramadhani zote. Na jambo muhimu sana kwa hii iftar ni kuomba dua Mwenyezi Mungu atujalie sisi kama wakazi wa Bondeni na Waislamu wote, Mwenyezi Mungu atufungulie njia za heri na atuondolee mabalaa ambazo kwamba tuko nazo na huwa tuko nazo, na tufungulie milango ya heri. Na walotangulia Allah warahamu, awapanulie kaburi zao, awatilie nuru katika kaburi zao na wasamehe dhambi zao. Na ni hayo tu. Tunashukuru sana kwa kujumuika. Vijana wetu tunawaomba washirikiane kwa hili jambo. Na hili jambo si la kusema ati ni la fulani ama ni la fulani, hapana. Hili jambo ni la vijana wetu wote na wamama wetu. So ambaye kwamba atasikia kwa kuwa anaweza kufit in, anakaribishwa na hajafungiwa nje. Hakuna mtu tunafungia nje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi tunashukuru sana. Pia Al Hussein Foundation inatusapotingi na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii iftari tunafanya hapa ni ya kuleta jamii pamoja. Hatuna ati jamii hii ama jamii hii, si ni jamii ya Kiislamu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu saa zile tumekula pamoja, uadui unaisha na umoja unakuwa. Ni hayo tu.
Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tarehe 6 ya kumalizia Ramadhan tumekuwa na shughuli ya kuandaa street iftar, yani Bondeni Street Iftar ambayo pia last year tulifanya. Pia mwaka hii alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanya. Kama vile mnaona saizi tunajaribu kuweka speakers at least kukuwe na sauti, na pia tunajaribu kufunga hema kwa ajili ya mvua. Na pia ukiangalia upande mwingine utaona akina mama pia wanaendelea kupika chakula kama mnavyoona huko hivyo, yote ni maandalizi. Kwa hivyo tunasema tunawalika watu wote ambao kwamba wamefunga Waislamu na hata pia wasiokuwa Waislamu waweze kuja tujumuike katika Bondeni Street Iftar ambao kwamba huwa tunafanyia kwa hii barabara kila mwaka, tutakuwa tukifanyia hapa inshallah. Kwa hivyo tunaomba nyote muweze kuhudhuria na tunawakaribisha biidhnillah muweze kufika inshallah.